SHIRIKA la Nyumba la Taifa linaenda kuzindua tena sera yake ya ubia. Ni sera ambayo ilikuwa kwenye shirika tangu mwaka 93, ikafanyiwa maboresho kadhaa hapo katikati, na mpaka mwaka 2009 tayari ilikuwa ina miradi mingi ambayo imesainiwa kwa sera hiyo. Na kwa miaka 12 iliyopita tangu 2010 hatujasaini mradi mwingine wote wa ubia. Nia ilikuwa kutekeleza miradi ambayo ilikuwa imesainiwa kwa nyuma, kufanya ikamilike, iweze kuleta tija kwa shirika. Na kama alivyosema Bwana Saguya, miradi 81 imekamilika na tayari inafanya kazi, miradi mingine 30 ikiwa inamaliziwa kukamilika. Sasa tukaona huu ni wakati mwafaka wa kuifanyia maboresho sera ile na kuizindua rasmi ili tuanze kufanya miradi mipya. Lakini kama mnakumbuka pia Mheshimiwa Rais Mama Samia alitueleza pia kwamba shirika la nyumba na mashirika mengine ya umma yashirikiane na sekta binafsi katika kufanya miradi ya ubia ili kuongeza kasi ya maendeleo ya nchi yetu. Basi shirika limeitikia mwito huo na limeboresha sera yake kwa kuifanya iwe nzuri zaidi kwa shirika na kwa taifa, lakini pia kwa wawekezaji ambao wanakuja kuwekeza katika miradi yetu. Dhana ya ubia ni dhana pana kidogo. Ni dhana ambayo inasema kwamba taasisi moja au mbili au tatu zinaweza kukaa pamoja na kufanya mradi kwa pamoja, kila moja ikiwa inaleta mtaji fulani katika ubia huo. Na katika sera hii ya shirika la nyumba, shirika la nyumba linatumia ardhi yake iliyopo katikati ya miji yote hapa Tanzania kama mtaji katika kuwezesha miradi kufanyika. Shirika lina miradi mingi sana. Wakati linaendelea kufanya miradi mingine ya nyumba za makazi na biashara nchi nzima, basi inatoa pia ardhi yake kwa wabia wa sekta binafsi na ya umma kufanya miradi mingine. Kwa sababu mahitaji ya nyumba ni makubwa sana kuliko uwezo wa shirika au taasisi yote peke yake kutoa nyumba hizo. Ndio maana tumeamua kushirikiana sasa ili tuweze kutoa nyumba nyingi zaidi ili Watanzania wapate makazi, wapate sehemu za kufanyia biashara kwa wingi zaidi. Na ardhi hizi tunazozitoa katika miradi ya ubia ni ardhi ambazo ziko katikati ya miji. Zile sehemu wanasema prime. Ili ubia uweze kufanya kazi lazima hicho kiwanja kiwe sehemu ambayo ni ya thamani sana. Sababu isipokuwa hivyo mtu anaweza kwenda kununua eneo lolote sehemu yoyote akajenga. Lakini kwa sababu ya uthamani wa ile eneo ndio maana anakuja yuko tayari kufanya ubia na mtu mwingine mwenye eneo hilo. Kwa sisi tuna viwanja vingi, vingine viko tupu, vingine vina majengo ambayo thamani yake ni ndogo kuliko thamani ya ardhi. Kwa tutaenda kuyavunja majengo hayo na kufanya miradi hiyo ya ubia. Na kwa kuanzia tumeweka orodha ya viwanja kama 60 nchi nzima, vingi kati yako vikiwa hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuvitangaza hiyo siku ya tarehe 21 mwezi Oktoba, kwamba wawekezaji wanakaribishwa kuomba ili waweze kufanya ubia. Na baada ya uzinduzi wa sera hiyo ambayo tunatarajia utafanywa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, basi wawekezaji wataruhusiwa kuleta maombi yao wakisema kwamba mimi naomba kuendeleza kiwanja namba X kilichopo mtaa Y, labda jiji la Dar es Salaam. Kwenye jengo hilo nitajenga, kwenye kiwanja hicho nitajenga jengo la ghorofa 10 kwa ajili labda ya matumizi mchanganyiko ya biashara na makazi, na anaambatanisha mchoro wa hilo anachotaka kujenga, akiweka gharama za ujenzi, lakini pia akiweka viambatanisho ambavyo vitaenda kutusaidia sisi kuthibitisha kwamba ana uwezo wa kujenga, ikiwepo uwezo wake wa kifedha, ambao utasema kwamba ana uwezo kweli kujenga jengo hilo, pamoja na viambatanisho vya kampuni yake, ili sisi baada ya hapo tuweze kuchambua, kufanya due diligence na mwishoni kuja kupata mwekezaji ambaye ana uwezo kweli wa kujenga. Sera hii tumeiboresha ili kuondokana na changamoto mbalimbali ambazo tulikutana nazo huko nyuma, ikiwemo changamoto za kupata wabia ambao hawana uwezo mzuri wa kujenga Ndio maana nasababisha kuna miradi mpaka leo haijakamilika zaidi ya miaka 10 tangu kusainiwa mikataba. Lakini pia changamoto za kutoa miradi mingi kwa mbia mmoja kiasi kana kwamba anashindwa kuitekeleza yote. Kwa hiyo katika sera hii tumeweka vipengele ambavyo vitatuwezesha kupata mbia ambaye ana uwezo, lakini pia ambaye atapata mradi mmoja kwa wakati mmoja kabla ya kupata mradi mwingine. Lakini pia tumeweka vigezo ambavyo vitaweza kuweka jengo ambalo lina thamani kulingana na kiwanja chetu. Kwa hiyo tumesema kwamba kwenye kila kiwanja tunachoenda kukitoa kwa ubia, basi uwekezaji kwenye kiwanja hicho lazima uwe na mara 4 zaidi ya thamani ya kiwanja kile, ili kinachojengwa hapo kiwe na thamani kweli. Hivyo ni baadhi ya vigezo vya msingi ambavyo tumeweka, lakini tunavyoenda kuizindua sera hiyo tarehe 21 Oktoba, basi vigezo vingine vyote vitawekwa, ikiwemo pia jinsi ya kugawana mapato au matokeo ya kile kinachojengwa kwenye majengo hayo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.